Al-latifatu al-ula, lataif at-tafsir. Twende kidogo kwenye lataif at-tafsir, muda upo kidogo. Al-latifatu al-ula, al-muradu min at-tayyibat ar-rizqu al-halal. Lataif at-tafsir maana yake tafsiri zilizokuwa zimejificha kidogo. Al-muradu min at-tayyibat ya innama harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinziri ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibat. Anaanza hii aya ya juu. Hili neno tayyibat arrizqul halal, sio vizuri vya kilugha. Jana tulisema sawa, na leo tunaendelea kusema sio kila neno kila pahali tafsiri yake na kwa hiyo hiyo moja. Sawa, yani neno ukisema hadha alwalidu latif, huyu mzee ni latif. Latif hapa maana yake ni mpole, sawa eh? Lakini unaposema lataifu tafsiri, tafsiri za upole, sio maana yake. Inakuja kule kwenye asili nyingine ya lugha, kama unaposema wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sasa hapa al-latiful khabir, mwenye kujua mambo ya siri ya ndani kabisa yaliyojificha, na sio maana yake ule upole. Sisi tumefahamiana eh? Na hii ndio mfano wake vile vile, na haya tutakuwa tunatanabaisha kwa ziada ya faida. Sio kila neno unapoliona pahali litakuwa maana yake hiyo. Utaona neno munkar utasema munkar maana yake ni uchafu, au munkar ni matendo machafu. Sasa ukaja ukasema hadithi hii ni munkar, hadithi hii ni ya matendo machafu, wewe utakuwa jahil. Sisi tumefahamiana eh? Sasa na hii mfano wake. Kwa hiyo neno limekuja tayyibat, lakini hapa imekusudiwa arrizqul halal, sio kitu wali mtamu huu. At-tayyibat ma taba wa ladha, kitu unachokiona wewe kitamu umekipenda testi yake, sio hiyo inayokusudiwa. Fa kullu ma halahu Allah fa huwa tayyib, alichokihalalisha Allah ndiyo tayyib. Wa kullu ma haramahu fa huwa khabith, chochote alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, hata kama kinavutia kiasi gani, hata kama ni kitamu kiasi gani, hicho kitakuwa ni khabith, sio tayyib. Sawa? Qala ni sasa na ile iliposifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith. Sawa? Anawaharamishia vile vitu ambavyo sio vichafu, hivyo sio vichafu, maana vile vitu vilivyokuwa ni haramu katika sheria. Sawa? Ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha, havifai. Kwa hiyo inawezekana mtu nafsi yake ikapenda, bwana nimepata faida bwana, nimemkopesha mtu 10,000 bwana, kaniletea 15,000 bwana. Hiyo ni riba khabith. Hata kama ni kitamu unajisikia raha, umepata kitu faida ya ziada, lakini hiyo si faida, hiyo si tayyib, hiyo ni khabith. Qala Umar bin Abdul Aziz, almuradu tayyibul kasbi la tibu au la tibu at-ta'am. Kwa hiyo tayyibul kasbi ni kitu kilichokuwa kizuri, yani chumo la halali, sio uzuri wa utamu. Wa yuayidu alhadith sharif, na usahihi huo unatiwa mkazo na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tukufu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sio hapa kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mtamu, hakubali ila kilichokuwa kitamu. Utachekesha watu shekhe. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayyibun, ni mwenye kupenda kuamrisha na kutakabal vitu vilivyokuwa vizuri ambavyo vimehalalishwa kisheria. Sawa? La yakbalu illa tayyib, na hakubali ila hivyo tu. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bil mursalin faqala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Surat al-Mu'minun, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hivi vote vinazungumziwa vitu vilivyokuwa vya halali. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kumtaja mtu kisa chake aliyeenda safari refu, ash'atha aghbar, ametimkwa na nywele, amejaa mavumbi, yamudu yadai ila sama, na yuko kwenye hali mbaya ambayo akiomba alistahiki kuwa ajibiwe maombi yake. Yamudu yadai ila sama, anainua mikono yake kuelekeza mbinguni.
Ya Rab, na anatumia neno tukufu ya Rab, ya Rab. Wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Lakini bahati mbaya juu ya kuwa ana sababu nyingi za kupokewa ile dua, lakini amekosa kula halali. Sifa ya kula chakula cha halali imekosekana. Kuonesha mtu kila chakula cha halali cha haramu, wewe hutokuwa mustajaba dawa. Allah tuhifadhi. Fahadha huwa bayanu tayyib min arrizqi bibayani rasul sallallahu alayhi wasallam, wala utra ba'da arus. Huu ndio ubainisho uliokuwa mzuri aliobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuonesha tayyib manake ni riziki ya halali, na hakuna kizuri tena baada ya ubainishaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mafuta mazuri yatapatikana wapi tena baada ya bwana harusi? Kama kishatiwa mafuta mazuri, kishapambwa, kishafanya hivi, tena mafuta mazuri yani tena mengine yanatafutwa hapo? Au pengine hakuna manukato tena baada ya kupata mchumba au kupata mke. Al-latifatu thaniya, qala Abu Hayyan lamma abaha ta'ala liibadi akla ma fil ardi min al-halal at-tayyib wa kanat wujuhu al-halal kathira bayyana lahum ma harrama alayhim likawnihi aqall. Baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake wale alivyowatolea kwenye ardhi vya halali vilivyokuwa vizuri kabisa vyenye kukubalika kisheria, na kwa kuwa njia za halali ni nyingi, kwa hiyo akawabainishia vya haramu, kwa sababu vya haramu ni kidogo. Falamma bayyana ma harrama baqiya ma siwa dhalika ala tahlil, kwa maana ya kuwa tushambiwa hivi ni haramu, vilivyobakia vilivyonyamaziwa vote vinakuwa ni halali. Kwa hiyo kulu ma fil ardi halalan tayyiba, vote ni halali, lakini unavyotajua inna ma harrama alaykum almaitata waddam. Kwa hiyo hivi ni vichache, hivi ndio vimeharamishwa, vilivyobakia si lazima avitaje tena vote. Si tumefahamiana? Kwa hiyo kishakuja hii ndio mfano wake, na hoja kama hizi ndio zinatumika kwenye sheria. Hatta yarida man'un akhar, mpaka ipatikane man'un akhar. Yarida min warada yaridu, usije ukasoma yaruda yarida, kwa sababu asili ya hapo ni kitendo warada, na man'i hilo neno usije ukalisoma manaa ukageuza kitendo, kwa sababu kitendo kinaandikwa hivyo hivyo na masdar iko hivyo hivyo. Hapo ni masdar na hapo ni fa'il. Kwa hiyo falamma bayyana ma harrama baqiya ma siwa dhalika ala tahlil hatta yarida man'un akhar. Alipobainisha Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoharamika, vote vilivyobakia vinakuwa ni halali, hatta yarida man'un akhar, mpaka ije makatazo mengine, yaje makatazo mengine, lije katazo jingine. Kwa hiyo man'un ndio ile katazo inakuwa, lije katazo jingine. Usije ukasoma hata yarudda manaa, haitakuwa maneno hayanyoki hata siku moja. Sawa eh? Wa hadha mithlu qawlihi lamma sallallahu alayhi wasallam lamma suila amma yalbasu almuhrim, na hapo sio kasoma muharrim au almahram, kwa sababu neno linasomeka misomeko mingi, lakini asli yake hapa ni ahrama yuhrimu. Kwa hiyo hii ni almuhrim, ismu fa'il ya yule aliyevaa nguo kwa ajili ya kufanya ibada ya hija au umra. Akifanya hivyo anaambiwa ahrama, amevaa lile vazi. Faqala la yalbasu alqamis, akasema asivae qamis, kanzu, wala sirwali, wala asivae suruali. Sawa eh? Kwa lugha nyepesi, mapuru haya tunaovaa ndani kwenye kanzu. Faadala an dhikri almubah ila dhikri almahdhur. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, huyu aliyehirimia kwa ibada ya hija avae nini? Sawa eh?
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema avae kitu fulani na fulani na fulani kwa sababu vingi. Sawa eh? Akajibu kwa upande wa vilivyoharamishwa, akasema la yalbasul qamisa wala asirwal, asivae kanzu ilichoshonwa mishono kuonesha hii ni kanzu, wala asivae suruali. Sasa kama itakuwa atatafuta seruni au atatafuta kikoi, sawa eh? Au atatafuta taula kubwa, haya, au atakata shuka, haya, sawa eh? Seruni za rangi rangi, vikoi mara nyingi havijafungwa, vinakuwa vile vyeupe mara nyingi, au vya rangi nyingine vinakuja, lakini iko wazi kama vile unaofunga ile ihramu ya taula nene, sawa eh? Watu wakaonelea bora ziwe taula nene bwana, zina stili, zina nakuwa bora zaidi. Faadala an dhikri almubah, Mtume swalla salam akaacha kutaja vilivyokuwa vya halali, ila dhikri almahdhur, akataja vilivyokatazwa, likathrati almubah, kwa sababu alivyohalalishiwa vingi, wa qillati almahdhur, na alivyoharamishiwa ni vichache, akataja hizo. Wa hadha min alijazi albaligh, na hii ni miongoni mwa ufupisho uliokuwa wa balagha ya hali ya juu kabisa kwenye lugha ya Kiarabu. Na sio kwenye lugha tu, inawezekana hata mtu akakuuliza swala, sasa kesho tukija tuchukue nini? Sawa? Na ikaa pengine vya kuchukua ni vingi sana. Kwa hiyo badala ya kusema chukueni hichi na hichi na hichi, akakwambieni kitabu cha tafsiri kesho msichukue. Maanake vilivyobakia vote mfanye nini? Mchukue. Au kitabu cha tafsiri kesho hatusomi. Maanake vilivyobakia tutafanya nini? Tutasoma hichi na hichi na hichi na hichi kama viko vingi. Au kamuuliza kesho maalim tunasoma nini? Na kesho hiyo ni siku ambayo kubwa tunasoma vitu vingi. Kwa hiyo badala ya kukutajia kesho tunasoma nahau, tunasoma balagha, tutasoma nasira, tutasoma na hichi, tutasoma na hichi, sawa? Akasema kesho hatusomi balagha tu, maanake vilivyobakia vote tutasoma. Hii ni balagha katika jawabu. Al-latifatu rabi'a, latifa ya thalitha, washkuru lillah, iltifat min dhamir almutakallim ila alghaiba, idh law jara ala al-uslub al-awwal laqala washkuruna. Anasema hapa pana iltifat, pana kugeukaji, min dhamiri almutakallim ila alghaiba, katika dhamiri ya mzungumzaji ikaenda kwenye ghaib. Sawa? Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Kivipi? Anachambua Sheikh. Idh law jara ala al-uslub al-awwal, ingelikuwa imetiririka mtiririko mmoja kama aya ilivyoanza, ingelikuwa hivi: ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuruna, kuleni vizuri vya halali tulivyokupeni na mtushukuru sisi. Lakini imetoka kwenye almutakallim, mzungumzaji. Sasa washkuru lillah, mshukuruni Allah jalla jalaluhu. Na hii ni moja katika uslubu za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wa faidat hadha aliltifat tarbiyatu almahabba, almahabbatu warraw'a fi alqulub, ni kulea almahabbatu, utukufu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpa haiba kubwa sana. Shukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairi nyingi sana amekupeni. Kwa hiyo anaituamrisha yeye na anatuambia mshukuruni Allah jalla jalaluhu. Al-latifatu ar-rabi'a war-raw'a, na uzuri katika nyoyo. Al-latifatu ar-rabi'a qawluhu ta'ala inma harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinzir, huwa ala hadfi mudaf ay akli al-mayta.
Innama harrama alaykumul maitata, amekuharamishieni hichi kilichokufa. Maana yake ameharamisha kula hichi kilichokufa, akli maita. Mmeharamishiwa huu mzoga, maana mmeharamishiwa kula mzoga. Wa aklu lahmi alkhinzir. Kwa hiyo innama harrama alaykum almaitata waddama wa akla lahmi alkhinzir. Sawa eh? Mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu, wasali alqarya, kiulize kijiji hapo kitakwambia. Sawa eh? Au kasema wewe nenda kaulize msikiti utakupa jawabu. Sawa eh? Au kamwambia wewe unataka kumjua fulani, nenda kaulize Zanzibar. Sawa eh? Sasa hapa manake nenda kaulize, wasal alqarya, isal ahla alqarya, waulize watu wa mji huo. Au wasal alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha. Qala al-Alusi wa idafat al-hurma ila al-ayn ma anna al-hurma min al-ahkam ash-shar'iyya wa laysat mimma tata'allaqu bil-a'yan, ishara ila hurmati at-tasarruf al-mayta min jami' wujuh bi akhsar tariqin wa awkadaha, bi akhsar tariqin wa awkadihi. Anasema hapa kuegemezwa ule uharamu kufungamanishwa na kitu, ma anna al-hurma min al-ahkam ash-shar'iyya, juu ya kuwa uharamu ni hukumu za kisheria. Kwa hiyo ilivyo ifungamanishwe sio na kitu, ifungamanishwe na kitendo cha mtu. Sawa eh? Walaysat mimma tataallaqu bil a'yan, sio kinafungamana na vitu. Ishara ila hurmati tasarruf almaita, maana yake mmeharamishiwa huu mzoga kuutumia kwa hali zote. Fi jamii min jamii alwujuh bi akhsari tariqin wa awkadihi, kwa kutumia njia fupi na iliyotilia mkazo. Waqala Abu Suud wa inma khassa lahma alkhinziri ma anna saira ajzai aidan fi hukmi, na imetajwa nyama ya nguruwe ijapokuwa nguruwe na kila chake kinaingia kwenye uharamu, liannahu mu'dham ma yukal min hayawan, lakini inatajwa nyama kwa sababu kawaida watu hawali ngozi, wanakula nyama. Wasaira ajzai bimanzilati tabi'la, na vilivyosalia note vinaingia kwenye uharamu huo huo. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي لجلال وجهك، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا من أوصانا بالدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.